Tarehe 23 mwezi Agasti 2022 mwaka huu ni siku ambayo kitaifa kuna zoezi linafanyika. Zoezi lenyewe ni kuhesabiwa kwa Watanzania. Katika kuliona hilo, halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoa huu wa Tanga wamefanya bonanza kwa ajili ya kutoa hamasa ama kuwaelimisha wananchi mbalimbali wa maeneo haya ya wilaya hii ya Handeni kwa ajili ya kuweza kujitokeza. Haukuwa na mwamko katika siku hiyo ya tarehe 23 Agasti. Akizungumzia kuhusiana na lengo kuu la bonanza hili, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya wilaya ya Handeni hapa anaeleza zaidi.
Tulikaa kama halmashauri tukaona ni namna njema ya kuja kuzungumza na wananchi kutoa ujumbe wa sensa. Kazi ya sensa ni kazi ambayo inatusaidia watu ambao tunafanya kazi za mipango kuleta maendeleo katika halmashauri yetu, katika taifa letu. Kwa hiyo mtaona moja kwa moja kwamba zoezi la sensa linaendana moja kwa moja na maendeleo. Sasa mimi nawaomba sana viongozi ambao mpo hapa, watoto, watu wazima, wakina mama, vijana wote, tunataka mshiriki zoezi la sensa. Tunapenda michezo, tunathamini michezo. Ni lazima tuwekeze kwenye michezo.
Naye afisa utamaduni wa halmashauri hii ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga akatoa wito kwa serikali kuhusu michezo.
Michezo huwa inahamasisha sana. Michezo inaunganisha watu. Kwa mfano, ili bonanza tumekuja kuhamasisha swala la sensa. Ina maana watu wengi hapa watapata message, na wale ambao watapata hapa watapeleka kwa watu ambao wamewaacha majumbani. Kwa hiyo shughuli hii ya michezo na utamaduni na mambo ya sanaa, kupangiwa budget ni muhimu sana, kwa sababu ni sehemu ya kupush vitu vya kitaifa kwenda kwa urahisi zaidi. Ni soft power ya taifa. Kwa hiyo ni muhimu kutengwa.
Katika bonanza hili, baadhi ya washiriki pamoja na viongozi na watumishi mbalimbali wa halmashauri hii ya wilaya ya Handeni wakapata wasaa wa kuzungumza machache juu ya bonanza hili.
Waweze kujitokeza kwa wingi tarehe 23, yani naomba wahamasike, kwa sababu kufanya rekodi ya sensa kwa kila kaya ni muhimu sana.
Bonanza kama hili linasaidia kwanza kuamsha uelewa wa wananchi. Tunapokutana hivi pamoja, kuna mwingine anaweza kawa haelewi nini maana ya sensa. Kwa hiyo tukikutana kama hivi kupitia mkurugenzi, basi tunaanza kuamsha watu wajue umuhimu wa sensa na faida za sensa kwa taifa letu.
Tumshukuru sana mkurugenzi mtendaji kwa kuanzisha bonanza kama hili, kwa sababu kupitia bonanza hili inafanya kuleta watu wengi na watu kujua adhma yake ni nini, lakini pia kujua adhma ya serikali. Adhma ya serikali kuhakikisha kwamba zoezi la sensa linafanyika kwa ufasaha kabisa ili liweze kuleta maendeleo ya nchi yetu. Nikizungumzia swala la mchezo, mchezo una nafasi kubwa sana kuleta watu wengi, kuleta watu wa rika mbalimbali kwa ajili ya kupata hamasa, lakini sehemu ya mchezo ni burudani na sehemu ya ajira. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuweka hili bonanza, na kupitia michezo hii naamini watu watahamasika na wataweza kushiriki zoezi la sensa kikamilifu.